Mume anapooa mwanamke, maana yake amechukua dhamana iliyokuwa inafanywa na wazazi wa huyu binti. Huyu binti alikuwa kwao, alikuwa na wazazi wake, wazazi wake wamemlea, walikuwa wanamlisha, walikuwa wanamvisha, wamempatia mahala pa kulala na kuamka, akiugua wanampeleka hospitali, akihitaji hiki, akihitaji kile, akihitaji kile, wanamtimizia. Wewe ukampenda binti wa watu, ukasema unaweza kumhudumia, ukaenda kuomba idhini kwa wazazi wake ya kumchukua na kuishi naye. Maana yake ulijitathmini, maana yake ulijipima, ukajiona unaweza kuhudumia mke, unaweza kuhudumia watoto. Ndiyo maana wakati wa kufunga ndoa unashikwa mkono na walii, akakwambia ninakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, uishi naye kwa wema. Nakuozesha maana yake ninakubadilishia majukumu yangu kwako wewe, ninakupa mwanangu kama alivyoamrisha Mungu, umlee, umtunze, umhudumie. Sababu mwenyewe nilikuwa namlea, nilikuwa namtunza, nilikuwa namhudumia. Na wewe ukasema nimekubali kumuoa binti yako, maana yake nimekubali kubeba nini? Majukumu. Nakumbuka wakati baba yangu ananiozesha mimi hapa, mi sikuwepo huko nje, lakini ilirekodiwa. Kwa hiyo baadaye nikawa naangalia ule mkanda ule. Sasa kwenye kile kipengele pale ndo hutuba ya ndoa inasomwa, lakini hutuba alisoma mwenyewe na akafungisha mwenyewe ndoa, sababu yeye alikuwa mwenyewe ni shehe. Hutuba inasomwa pale, ameshika mic hivi, alikuwa anatetemeka hivi, mpaka ikabidi aliyekuwa pembeni yake katika wale mashahidi wawili akamnyang'anya ile maiki akamshikia. Mimi kwa kweli nikashangaa, baba yangu mie shehe, mtu anajiweza vizuri, kilichomfanya ameshaozesha watoto wengi, baba zangu wadogo, watoto wa baba zangu wakubwa.